Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-A'la. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa. Tumesema katika tafsiri ya mwanzo, aya za mwanzo, sabbih isma rabbikal a'la. Allah anakutaka ewe Muhammad na wafundishe umma wako wote mpaka siku ya Kiyama kumtakasa Mola. Sabbih isma rabbika, litakase jina la Mola wako. Hajasema sabbih isma Allah Allah, lakini kataka kuleta neno kwamba Mola wako mlezi, ewe Muhammad, anayekulea na kukupa kila kitu. Je, astahiki kusabihiwa, kutakaswa? Anastahiki. Rabbika ya Muhammad. Arububia ni sifa ya ulezi, kama baba na mama wanavyomlea mtoto. Huwa Rabb, huwa Allah biqudrati, nguvu zake na uwezo wake wa kila kitu, Allah. Na huwa Rabb kwa sababu hajamuumba mtu bure bure tu, kamleta duniani, kampa siha, kampa uzima, kampa akili, kamtengezea kila kitu aweze kuishi kwa salama na amani. Basi atii, amtii Mwenyezi Mungu. Ndio anavyosema anastahiki Allah kusabihiwa na kutakaswa. Rabbika, ewe Muhammad, Mola wako mlezi. Na wewe msomaji Qurani unaposoma unaambiwa wewe pia sabbih isma rabbika, litakase jina la Mola wako, Mola wako mlezi, rabbika. Tena al-a'la fawqa kulli shay, alikuwa juu katika kila kitu. Naam, aliye juu kabisa, sio a'la basi, al-a'la, juu kabisa kabisa. Sabbih isma rabbika al-a'la. Kwa nini? Kwa sababu alladhi khalaqa, yeye ndiyo ambaye aliyeumba, fasawa, na kaweka sawa na kutengeneza kila kitu. Walladhi, na ambaye qaddara, ambaye amekadiria kwa vipimo vya hali ya juu kabisa. Fahada, na akaongoa, akamwongoza kila kiumbe kwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu aishi, apitishe wakati wake katika ulimwengu huu, ikiwa venye uhai, visiokuwa na uhai. Manake leo ungelikuwa Mwenyezi Mungu hajaongoa vitu alivyoviumba viko mbele ya macho yetu juu kutoviona, manyota, jua, mwezi, sayari zote hizi na nini, ingelikuwa hajaviongoza vikienda katika njia yake kwa spidi yake, ingekuwa mna migongano tu juu huko, kila siku milipuko tu, milipuko mikubwa mikubwa. Sasa dunia haitobakia tena hii. Ili dunia ibakie, lazima apate hidaya kwa kila kiumbe mwenye uhai kisichokuwa na uhai, lakini kila kitu kina uhai kwa sababu mwisho wake kila kitu kitaangamia. Kwa hivyo kina uhai, uhai wa kibinadamu na wanyama au miti, la uhai mwingine kabisa eh? Ndio kwa maana akasema kulli shay'in halik kila kitu kitateketea, kitaangamia. Kulli shay'in halik illa wajha, isipokuwa yeye mwenyewe basi. Kwa hivyo aliposema fahada, alafu akasema nini? Walladhi akhraja almar'a, walladhi akhraja almar'a, alafu akasema nini? Faja'alahu ghuthaan ahwa. Walladhi, na ambaye akhraja, ametoa, alkhuruj, kutoa nje, kilichokuwa ndani katolewa nje. Lakini hapa ametafsiri walladhi akhraja almar'a, na ndiye aliyeotesha malisho.
Almar'a, malisho ya kila aina, pasture. Alladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan, fa baadaye tena ni ja'alahu, akaijalia ikawa nini? Ghuthaan ahwa, ghuthaan kuwa makavu, makavu yakapiga weusi, yakabadilika rangi, yakawa hana maana. Tayib, ya Rab, umetuambia khalaqa fasawa walladhi akhraja walladhi qaddara fahada, kwa hivyo unastahiki tasbih. Naam, walladhi akhraja almar'a, nini uzito wake wa aya kama hii? Halafu hiyo kwamba ametoa kutokana na chini ya ardhi, akhraja al-ikhraj shay, kukitoa kitu kilichokuwa ndani katoka nje. Yani ingelikuwa neno anbata, naam, Mwenyezi Mungu ametumia neno akhraja, maa anna ingetumika anbata, nabat, neno lina fitwi katika nini, mimea na miti yote, nabat anbata, lakini hapa limetumika akhraja almar'a, akamalizia faja'ala, wakaijalia ni ghuthan ahwa, yeye kukauka ikawa yashaharibika, yakachukuliwa na maji na mafuriko ya maji yakachukua na upepo na taibu hii, halafu hii taibu, tuambie kile kina faida, lakini halafu kageuza ndio hataonyesha kwamba kaumba vitu hivi vikaja katika uhai, alafu vikafa vikafa vikawa havina maana. Fajalahu ghuthaan ahwa, hashiman yabisan, imekuwa kavu, mutaghayyiran, imegeuka rangi, imepiga ule kijani wa kupiga weusi sasa, ahwa manake. Faasbaha hashiman tadhruhu riyah, ikawa mikavu inachukuliwa na upepo. Wa kana Allah ala kulli shay'in muqtadira, katika sura Kahf tunasoma naam. Au kama ilivyokuja katika hadithi kwamba nyinyi mtakuwa wakati madhaifu, mtakuwa mnavamiwa na kila aliyekuwa dhidi ya dini yenu Uislamu, mtavamiwa wakati huo, mtakuwa dhaifu kaghuthaa sail, kama kwamba nini, takataka zenye kuchukuliwa na mifuriko ya maji. Manake mtakuwa dhaifu kama unaona sahani inapowekwa watu wakavamia sahani, ukaliwa chakula sahani yote ikasafishwa, wanagombania watu. Kadhalika makafiri waliokuwa sio Waislamu wote watagombanieni katika nini? Kukudhuruni. Aw min qillati ya Rasulullah, kwa ajili sisi tuko kidogo siku hiyo. Akaambia la, siku hiyo mtakuwa wengi sana lakini mtakuwa na udhaifu, na wenzenu Mwenyezi Mungu kwa nguvu alizowapa na nyie udhaifu wenu kwa imani zenu na kuacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi mtakuwa kama nini? Kama mapovu tu, usiokuwa na uzito, ghuthaa ka ghuthaa sel, kama takataka zinachukuliwa na mifuriko ya maji yenye kwenda maji natoka milimani, sele torrents wanaita, sio au mifuriko overflow of water. Kwa hivyo mtakuwa kama hivyo. Kwa nini ya Rab? Kwa sababu ya udhaifu wenu, kupenda dunia sana na kuchukia kufa. Hubu dunya wa karahiyatul maut, wa karahiyatul maut, kupenda dunia na kuchukia kufa. Kwa hivyo mtakuwa mnataka starehe starehe tu. Ikiwa wewe unataka hivyo na wenzako wanataka hivyo hivyo, na wao wana nguvu zaidi kuliko wewe, watakushinda. Lakini imani yako iliyokuwa yenye nguvu kabisa, imani ndio itakayokusababisha wewe na utekelezaji wako wale unakuamrisha Mwenyezi Mungu utakusababisha wewe kuwashinda wale. Ikiwa huna imani na wao hawana imani, mwenye nguvu ndio alokushinda. Lakini kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mtakuwa nyi bora kuliko watu wote, ikiwa taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mnaamrisha mema, mnakataza mabaya na mnaamini imani hasa ilikuwa sahihi. Tayib, hapa aliposema walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa, na Mwenyezi Mungu alipotuambia maneno kama haya, hii neema kubwa, na kukukumbusha kwamba akhraja sio anbata, kwamba kadhalika tukhrajun, na nyinyi ndio mtapotolewa katika ardhi. Hivyo inakuzindua kwamba akhraja, kwa hivyo kuna khuruj, kadhalika alkhuruj, ndio mtapotoka katika makaburi yenu. Yani bora kuwa neno la akhraja likakuzindua zaidi kwamba kiama kinakuja kuliko kutumika anbata hapa. Haya ndio almaqsud ilikusudiwa, wallahu alam taban. Alafu akasema faj'alahu ghuthan ahwa, ikawa Mwenyezi Mungu neema aliyotupa kutulipa malisho, imetumika neno mar'a. Kwa nini situmike matunda au vyakula vyenyewe ambavyo wanakula binadamu? Natuambia malisho, malisho zaidi kwa wanyama, au sivyo? Almar'a zaidi kwa wanyama, alanham. Lakini ukitizama baina almar'a na baina chakula tunachokula sisi kwetu sisi tu, wanyama hatuweza kula. Lakini unapokuwa miti kwa ajili ya wanyama, hawa wanyama tunastafidi. Miti ina mar'a, haya mar'a yanuliwa na wanyama, inakuwa tunastafidi wanyama kula na tunastafidi sisi, faida yake. Kwa hivyo ina ubora zaidi kutaja mar'a kuliko fawakih na wengineyo, matunda na nini. Almar'a ina uzito, ina faida double, kwa sababu kwa ajili ya aina mbili ya viumbe, wanyama wengine pamoja na sisi. Hasa binadamu anaambiwa hii miti ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa, tumeshajua kwamba huwa al-a'la, huwa alladhi khalaqa fasawa, alafu kisha akasema nini? Walladhi qaddara fahada. Tayib, hii walladhi na tatu, na ambaye yeye Allah akhraja almar'a. Leo ukitizama bila kuwepo mar'a hakuna uhai. Kwa hivyo kuishi kwenu nyinyi kunategemea pia almar'a, na hii mar'a ameitoa kutoka chini ya ardhi kutokana na maji. Maji yamepatikana wapi? Kuna wale maulama wanasema kwamba haya maji asili yake Mwenyezi Mungu akhraja almar'a kwa kuwepo na maji, na haya maji yametoka katika mavolkeno na milipuko moto wa kila aina chini ya ardhi huko mpaka ikatoa maji. Hii moja katika theories zinasema maji yaliyokuweko katika ardhi na yaliyokuweko chini ya ardhi, wanakisia maulama kwamba ni 1400 milioni cubic kilomita, sio cubic meter. Nenda kilomita moja hivi kwa kilomita moja hivi na kwenda juu kilomita, jaza maji ndio 1 cubic kilomita. 1 cubic meter utasema nini? Ukichukua chombo cha mita moja kwa mita moja kwa mita moja, cubic mita moja, ukijaza maji mpaka juu. Cubic kilomita, nenda kilomita huku na kilomita huku na kilomita huku na kwenda juu kilomita nzima, basi hiyo ndio 1 cubic kilomita. Maji yaliyokuweko katika ardhi unakisia 1400 milioni cubic kilomita. Na maji haya yameenea katika kila pahala, kwenye ma oceans, bahari mbalimbali na mito na yalikuwa chini ya ardhi. Na ndio kwa maana maji haya lazima yawe purified, yasafishwe, na kusafishwa kwake kupigwa na jua na kupanda juu na kwenye mawingu, alafu yakateremka masafi, purified kwa water cycle. Haya maji yote ndio kwa sababu mkapata mar'a alladhi akhraja almar'a, kutokana na process zote alizopanga Mwenyezi Mungu mpaka punje moja akatoa kutokana chini, mkapatikana mimea na majani na yote haya ambayo wakaweza kupata binadamu na wanyama. Binadamu ameumbwa akajiona kwamba yeye ni bosi katika ulimwengu. Anafahamishwa, wewe bila haya miti wewe usingekuwa si chochote. Yeye anajitaka awe nini? Yeye ndio bora kuliko viumbe vyote. Yeye miongoni mwa dabba, na dabba allati tadubu ala al-ardh, chenye kwenda katika ardhi, ndio maana yake dabba. Inapotumika dabba, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, Hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuwekea riziki yake. Unataka kujitoa katika daba, unasema mimi kinyume na wanyama. Wanyama daba wao madaba, na wewe daba. Na kwa nini basi? Kwa sababu wanyama hawana akili. Mwenyezi Mungu amewapa fahamu ya kuweza namna gani vya kuishi, kujilinda, kutafuta chakula chake, mambo ya kulea vifaranga vyake, watoto wake, au sio? Kafundisha. Lakini wewe upo akili ukasema mimi katika familia ya Homo sapiens, wenyewe wanajiita sisi ni binadamu wenye kuweza kufikiri, tumepewa akili. Naam, ndio amepewa akili, na Mwenyezi Mungu akasema walaqad karramna bani adam, tumemkirimu binadamu, tumemkirimu binadamu kwa kumfanya bora miongoni mwa dawab wa daba. Kwa hivyo alladhi akhraja almar'a kwa ajili ya daba, na wewe pia daba. Lakini wewe sema wewe Homo sapiens, mimi ni bora kuliko wanyama wote kwa sababu naweza kufikiri, naweza kufanya mambo yaweza kufanya. Nimeunda hichi na hichi na hichi na makompyuta na manini na madege na nini na maroket haya. Kwa hivyo wewe homo sapiens, katika miongoni homo sapiens. Wanasema binadamu kati vile unazungumzia mambo ya homo sapiens, yani wise men. Maana nini? Ni mtu, ni mnyama ambaye alikuwa ni wise, anaweza kutumia akili aka hayawanun aqil, hayawanun aqil. Kwa hivyo akawa ndio homo sapiens. Kwa hivyo wanajibagua mbele ya nini wengine. Wenzetu wote walikuwa kwa mujibu wa theory zao wanazosema wazungu kwamba homo zote wameshapotea wote, wamekwenda extinct, kumalizika, inqirath. Basi kabakia aina moja ndio sisi binadamu homo sapiens. Na bado na tamaa, sio kwamba wamesita hapo tu, wanategemea kuimprove zaidi, kuevolve zaidi, evolution inaendelea bado fikra zao. Atakuwa baadaye homo superior, homo superiore. Homo superior ni nini? Atakuwa na binadamu ya power ya kuweza kuamrisha kitu kikenda wenyewe bila kutumia physical means, sio bila remote control au chochote, wanaita kwa kizungu telekinesis au telekinesis. Au na binadamu atakuja kufikia stage. Tazama, ana tamaa kubwa bado. Mwenyezi Mungu akishamuumba kutoka na Adam mpaka hivi sasa, atumie akili yake ajifunze kugundua kitu na kuvumbua kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Lakini kwamba wewe ana power na telekinesis, kwamba anaweza kumove vitu by mental power yake akakiendesha, la, hatuweza kufikia stage hiyo. Kwa wanataka nini? Hamna ila kwa remote control. Haya, umba remote control na sababu zake zinajulikana, kwa reason kadha kadha kadha, remote control imefanya kazi kwa kuendesha kitu, lakini kwa power yake ya telekinesis au clairvoyance, Mwenyezi Mungu amrehemu Ali Abdullah Saleh Farsi, Maalim Shah Ali Abdullah Saleh, maneno haya alipokuwa akitusomesha alikuwa akitupa maneno makubwa makubwa haya na maana yake tusaidia kuweza kufahamu mambo chungu zima katika Qur'an. Kwa hivyo kama clairvoyance, anasema nini maana yake clairvoyance? Anasema clairvoyance ni uwezo wa kuweza kufahamu kwamba future, fil mustakbal itatokezea hivi na hivi na hivi. Binadamu hawezi kujua ilmu ghaib, alimul ghaib yeye mwenye Allah, fala yudhhir ala ghaibi ahada. Kwa hivyo asahau kwamba binadamu atafikia stage ya homo superior, abakie hivyo hivyo na aishi kama wanyama wengine, atategemea hayo vyakula vinoliwa na wanyama, na yeye pia atakula na huyo mnyama atamla. Sasa kwa hivyo hizi anapotaja sifa hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza sisi kwamba binadamu akifikiria haya Mwenyezi Mungu aliumba mambo yote muhimu, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara, akakadiria, fahada, akakiongoa kila kitu, walladhi akhraja almar'a. Yani wewe binadamu umetengenezwa kila kitu. Sasa je, si unataka nakula pia? Kakuleteni mar'a. Sasa mar'a lakini chakula cha wanyama, taibu kila wanyama, sio unapata kula na wanyama pia. Alafu mar'a kwa ujumla ni matunda na kila kitu kinaingia katika mar'a. Malisho. Malisho kwa daba, na wewe moja wa daba. Ukikataa hilo unataka kujifanya wewe homo sapiens, yalla na wewe chakula chako Mwenyezi Mungu amekuwekea matunda. Lakini inaingia matunda na vyakula vyote ndio vile katika jumla ya almar'a. Lakini ujue kwamba hii mar'a aliyojalia nini, kama wewe unapokuwa kijana ukawa na nguvu zako alafu kazeeka ukawa dhaifu alafu katoweka, kadhalika faj'alahu ghuthan ahwa, kajalia kila kitu vimeabisika na kuteketea, chukuliwa tena upepo, chukuliwa na maji ya mafuriko ya maji, sel suyul wanaita, Yoteremka kwenye majabali huko, mvua kali inabeba kila kitu na majumba chungu zima. Miji yenye milima inapata taabu sana siku za mvua, lazima zile njia zenye kuteremkia maji lazima wajiepushe nazo, wakae mbali, kwa sababu kija seli inabeba kila kitu, navunja majumba, nachukua watu na wanyama na kila kitu. Tunaona siku hizi mifuriko inavyofanya kazi. Kwa hivyo binadamu afikirie haya aliopewa na Mwenyezi Mungu, afikirie kwamba walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthan ahwa, asitakabbar hapa, kama ilivyofanya majani yakawa kwanza yamestawi uzuri, yakawa nalika, alafu baadaye yakawa nini, ghuthaan, yaliyokaukiana, ahwa, yaliyopiga weusi au kijani uliokukoza sana mpaka piga weusi, yani imekuwa hayana maana, yashakaukiana. Leo kima kila kuna majani piga manjano haliki mnyama anajua kefue binadamu uliokirimiwa, walakad karamna bani adam. Kwa hivyo tukifikiria haya, halafu unakuja aya inakwambia sanuqriuka fala tansa. Inapokuja aya kama hivi, sanuqriuka, tutakusomesha, sanuallimuka an tariq alqiraa, sanuallimuka an tariq alqiraa, sanuqriuka, sanuqriu, tutasoma, sanuqriuka, tutasoma usikie, yani tutakusikilizisha, yani tutakusomesha. Umefahamika eh? Kila saa saufa tutakuwa tunaendelea mpaka wahi umalizike. Saa tutaendelea from now on mpaka umalizike wahi ukamilike, mpaka siku ya leo akmaltu lakum dinakum. Sanuqriuka, tutakusomea. Tutakusomea nini? Qurani. Tutakusomea nini? Kufundisha kila kilichokuwemo ndani yake, namna gani vya kumjua Mola wako na kumtakasa na kumshukuru na kumwabudu na kumtii na kunini, hayo yote katika jumla. Sanuqriuka fala tansa. Tayib, ikiwa suala sanuqriuka fala tansa, hal hadha huwa jawab lima sabaq, jawabu kwa yale yaliyopita? Kwa sababu mwenza wako mtakase vipi? Ni mtakase namna gani? Sema subhan sabbih isma rabbika al-a'la, na tutakufundisha sanuqriuka, tutakufundisha, tutakusomesha upate kujua. Tabi, ikiwa mimi namsabih Mwenyezi Mungu, kwa nini? Kwa sababu huwa al-a'la, pia kwa sababu alladhi khalaqa fasawa. Kwa nini? Kwa sababu alladhi qaddara fahada. Na kwa nini? Kwa sababu alladhi akhraja maraha. Kwa hivyo natakiwa ni msabih, sio ndio msabih. Vipi vya kumsabih na kumtakasa? Sanuqriuka inakuja ikiwa hii ni jawabu kwa yale yaliyopita. Kwa hivyo sanuqriuka, tutakufundisha namna gani ya kumsabih, na ikiwa tutakufundisha namna ya kumsabih, ndio tunaona subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kajua jaya, bila shaka kafundishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya Jibrili. Kwa njia gani? Kwa njia ya ilham. Wenyewe anamfanya afahamu. Wewe kila tasbihi unajua wewe, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, adada khalqi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Njia zote hizi za kumsabih Mwenyezi Mungu zote ambazo Mwenyezi Mungu amemfundisha. Kwa hivyo ukiwa unauliza kaifa nusabih, hizi ndio njia za kumsabih. Sabbih isma rabbika ala, na utaziona kwamba chungu zima zimetajwa, fasabbih bismi rabbika alazim, sabbih isma rabbika ala, subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, subhana alladhi asra bi'abdi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Na ziko mifumo ya kila yusabih. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, sabbih tasbih tasbih tasbih, ziko chungu zima. Sanuqriuka, tutakusomea, tutakusomesha.
Tutakusomesha ili upate kufahamu namna gani ya kumtakasa Mola wako. Haya yote yamekuja katika njia ya kutufundisha sisi kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha mtume wake ili sisi atufundishe tupate kujikurubisha na Mola, ili tupate ridha zake, tupate ridha za Mwenyezi Mungu. Naam. Taiba, hapa imekuja sanukriuka, atamsomesha nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tansa, ili usisahau. Hilo jambo jingine miujiza. Sanukriuka ya Muhammad ya ayuha al-ummi, ewe usiyejua kuandika wala kusoma, sanukriuka, tutakusomesha. Kuja kwa kitabu kwa ulimi wa mtu ambaye asiyejua kuandika wala kusoma, karne 14 na nusu huko zilishapita. Kitabu hichi hiyo peke yake ni miujiza, kwamba kaweza kusomesha bila kujua kuandika na kusoma na kuandika, akaweza kuhifadhi yote bila kubadilisha au kukosea. Wahi uliokuwa ukishuka miaka 23, hakuna siku kasema haya badilisha haya weke haya. Hiyo peke yake muujiza. Kuja kwa ummi illiterate, asiyejua kuandika wala kusoma, na kusomewa kitabu adham kitabu kuliko vitabu vyote vinavyojulikana ulimwenguni. Ndani yake ukitizama mambo ya kiakili tele, ndani yake kwa kilugha hakuna lugha iliyokuwa nzuri kama Qurani. Ndani yake mna mafunzo ya ilmi ya kisayansi yaliyojaa ndani. Ndani yake mna balagha, eloquence, utamu wa balagha lugha. Ndani yake mna hukumu kadha wa kadha. Ndani yake mna miujiza ya kila aina yanayozungumzwa ya makabla na yatakayokuja, na hukumu na kutuambia kila kitu ndani yake, unabainisha kila jambo. Hii peke yake ni muujiza. Kitabu ambacho kilishuka miaka yote haya, miaka yote hii 23 mpaka kumalizika. Kwa sababu leo hii miujiza, yani mtu yote yule mwandishi anatunga kitabu, siku zote tunasema anayetunga kitabu na kila siku anajifunza na kupata elimu mpya na mpya. Akasema anatunga kitabu miaka miwili mitatu minne mpaka akakimaliza kitabu, atuporejea tena atabadilisha si chini ya 10 katika 100, 20 katika 100. La, hii sio. Kumbe ukweli ni kwamba hivi nilivyojifunza sasa, kapata maaluma mapya, kabadilisha kati ya mengine, si ndio inavyokuwa? Hatungi mtu kitabu hata ikiwa kurasa 5 au 10, akikipitia tena la mambo chungu atakubadilisha, kutumia lugha bora zaidi, kufahamisha zaidi, kuongeza maalumati, kupunguza kilichokuwa si sahihi, kwa sababu anajisahihisha mwenyewe kwa yale makosa aliyoandika mwanzo, au anaboresha yale aliyoandika kwa sababu kiwe kizuri zaidi. Si ndio alivyo binadamu aliosoma? Aliyesoma anafanya hivyo. Au niambie mtu akatunga volume kubwa miaka 4 5 na kikaa anakusanya tu maalumati, atabadilisha mangapi ndani? Sasa huyo ndo kasoma, huyo mtu anazidisha elimu kila siku. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la hajui kusoma wala kuandika kitabu miaka 23, si mwaka moja miwili, yaliyokuja hayafutwi, yanaendelea tu kuongezeka juu yake, kuweza kuyafahamu yote na kuweka kichwani. Fala tansa, usisahau. Hiyo peke yake ni miujiza. Miujiza kila aina. Unaposema sanukriuka fala tansa, tutakusomea ili usisahau. Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu, wama kunta tatlu min qablihi min kitab, ulikuwa hujui kusoma chochote kitabu chochote wewe wala kuandika, wala takhutuhu biyaminik, wala hujui kuandika khati, kuandika kwa mkono wako wa kulia. Kwa sababu ingelikuwa hayo ungelipata sababu ya kusema idhan laltaba almubtilun, hawa wavunjifu hao wangelitia shaka, anajua kusoma kaandika kanini, akasaidiwa na watu, lakini hala andiki wala somi. Hiyo peke yake ni miujiza. Tutasimama hapa inshallah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.